And in the whole world. Jua ya kwamba anaenda kukubariki kwa jina la Yesu Kristo, na ujue ya kwamba unapokuja hautakuja jinsi, hutarudi jinsi ulivyokuja. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba njooni kwangu wale wote ambao mmelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo ninakukaribisha, karibu karibu sana, na upigie jirani simu, ambia dada yako akuje, yani kuja na rafiki, usikuje peke yako unapobarikiwa, ili tubarikiwe wote na tutaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Niita Ororo Dota Evelyn Minage, nitaitika na ubarikiwe.
Amen. Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mtazamaji na pia msikilizaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni tumaini langu ya kwamba umesema amen. Na majina yangu ni Pastor James Mbugua, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na vile umesikia, tumekuja chini ya upako ya the Oral Master Apostle Peter Manyuru, ambaye ndiye Musa na Joshua wa kizazi hiki. Maana ametumwa kama vile Mungu alimtuma Musa akamwambia Waisraeli, enda waambie Waisraeli hizi siri, na wakizifuata watakombolewa. Na kweli vile Waisraeli walikuwa wanateseka, wanakandamizwa na Farao na Wamisri, wanafanyishwa kazi ya utumwa, walikuwa na kilio kingi sana na mateso. Lakini wakati Musa alipowaambia hizo siri, wakazifuata, wote walikombolewa, wakatoka Misri wakaingia nchi ya Kanani, nchi imejaa maziwa na asali. Pia Mungu amesikia kilio cha Wakristo ambao ndio Waisraeli wa kizazi hiki, na ndiposa ametuma Musa wa kizazi hiki, Apostle Peter Manyuru, akamfichulia siri, akamwambia enda ambie Wakristo, maana naona wananyanyaswa na Farao wa kizazi hiki ambao ni wachawi, waganga, madevil worshiper, wanawatesa Wakristo, wanafanyisha kazi mbaya. Na vile unavyosikiliza hizo siri na kuambia, maisha yako yanaenda kubadilika. Vile Yesu alisema wale watajua hizo siri za ufalme wa mbinguni, Matthew chapter 13 verse 11, wale watajua hizo siri watabarikiwa, wataongezewa baraka, watakuwa nazo teletele. In fact watakuwa wanaishi ni kama already wamefika mbinguni, wako hapa duniani, but they are living in heaven on earth. Hata wewe unapojua hizo siri, maisha yako itabadilika. You are going to be able to create your heaven on earth here on earth. Kwa hivyo ni karibu ukajua hizo siri sana, ili ukabarikiwe, ukaongezewe. Maana wale ambao hawajajua ndio wale wanateseka. Yesu alisema hata ile kidogo ako nayo watanyang'anywa. Usikubali kuteseka. Amua leo, usitoke kwa runinga yako, usitoke kwa redio yako, tujue hizo siri ili tukaweze kukombolewa, tutoke Misri. Hiyo Misri ya magonjwa, Misri ya umasikini, Misri ya kukosa ndoa, Misri ya utasa, Misri ya kuhangaika. Hiyo Misri yote sio Mungu alipanga, ni maadui amepanga. Lakini unapojua hizo siri, lazima hiyo kilio chako umepitia ifike mwisho leo na uanze kucheka. Hiyo huzuni umepitia, Mungu aibadilishe ikawe furaha. Hiyo maombolezi ikawe sherehe. Karibu sana mtazamaji, karibu sana msikilizaji, na pia ni vizuri utusaidie. Pigia rafiki yako simu, umwambie afungulie runinga Aviation TV, Panga Aviation TV ama Signet Aviation TV, ama pia afungulie Aviation FM, afungulie radio. Na pia wale wanatutazama kupitia Facebook, kupitia YouTube, ni vizuri pia ukashare na wengine ili nao pia wakalani hizo siri. Mungu akubariki tunapoendelea kujifunza. Karibu sana. Amen.
Ni kweli kabisa. Karibu sana, Mungu akubariki na tujifunze hizi siri. Najua unategea wewe ambao unajiandaa kuja hekaluni, maana sisi husema hapa katika JTM ya kwamba Mungu ametupatia nafasi na kibali, yani ametupenda. Yeye humpatia mtumishi wetu ufunuo kwanza kabla ya lolote. So wewe ambao unajiandaa, subiri tu, tutakuelezea ile kitu ambacho unakuja kufanya kwenye madhabahu, kwa sababu kuna wale ambao wanatoka karibu, lakini kama unatoka mbali, huu ni wakati, anza safari ufike mapema, maana tayari watu wameshafika kwenye hekalu. So anza safari ufike mapema, lakini kama unakaa karibu, basi unaweza tazama ujifunze, then ukuje naye Mungu atakubariki. So Pastor Minage, Umeamkaje?
Yes, nimeamka vizuri na niko na kila sababu ya kumshukuru huyo Mungu, kwa sababu najua sio kwa sababu ya nguvu zangu ama umaarufu wangu, lakini nagharimu mkono wake.
Kweli. Amen.
Ndiposa niko mzima, watoto wako wazima, mimi mwenyewe niko mzima.
Kweli.
Nasema ahimidiwe huyu Mungu.
Amen.
Na wewe kwako?
Hata mimi nimeamka salama.
Yes.
Nashukuru huyu Mungu wa Apostle Peter Manyuru ambaye ni Bwana Yesu Kristo amenilinda na familia yangu.
Amen.
So tunalala tukiamka ororo na ni kwa neema.
Ni kweli?
Pastor Mbugua.
Mimi namshukuru Mungu.
Naona unakaa hivi hivi.
Ako Ororo.
Niko Ororo. Nikikumbuka ya kwamba amenibeba, amenibeba mgongoni, Yesu wangu amenibeba mgongoni.
Amenibeba mgongoni. Yesu wangu amelibeba mgongoni.
Unajua vile katoto kanafurahia kakiwa kwa mgongo ya mama yake kakibebwa, hivyo ndivyo naburudika ndani ya Yesu.
Yesu.
Kweli.
Nimebebwa na Yesu. Kashetani kakinyemelea kunigusa, kanaambia touch not my anointed one.
Anointed one.
Ah, nashukuru Mungu kwa kunilinda.
Kweli.
Amen.
Ndiposa nimeamua maisha yangu yote, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana,
Kweli.
Hakika.
maana kwa Mungu hakuna hasara,
Kweli.
Kweli.
ni faida bin
Faida.
Faida.
faida. Raha tupu,
Kweli kabisa.
Na kwa Yesu hakuna majuto.
raha tele, kujienjoy.
Kujienjoy, kufurahia kwa Mungu. Hivyo ni vizuri. So unajua, kabla tujaenda sana, Musa alisema, Bwana, hatuendi bila uwepo wako.
Hakika.
Hatuendi bila wewe kuenenda pamoja nasi. So ningependa tu Pastor Binage tufungulie kwa maombi.
Amen. Ni kweli kama vile Musa alisema ya kwamba bila neema ya Mungu, bila mapenzi yake, bila nguvu zake, yeye hangeweza kwenda na wana wa Israeli. Hata sisi nasi tunasema ya kwamba bila Mungu, bila uwepo wake hatuwezi. Amini na tuombe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Jehova El Shaddai, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Mekadiskem, Mungu wa Apostle Peter Manyuru, tunasema ni asante kwa kutuamsha kutoka kwa giza nene mfalme. Twasema asante. Pokea sifa na utukufu mfalme. Baba, kama Musa tunakuja mbele zako tukisema ya kwamba katika kipindi cha leo Bwana, tunaomba tu kibali kitokacho kwako, tunaomba nguvu zitokazo kwako, na tunaomba hekima itokayo kwako Bwana. Baba, tunaponena isiwe ni sisi tunanena, bali iwe ni wewe Bwana. Baba, nakataa kila roho yote ya confusion, roho ya delay, roho ya usingizi, roho ya kusahau. Ninakataa yote na ikemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, nalinua na kulitukuza jina lako mfalme, kwa sababu ninajua ya kwamba upo pamoja nasi, maana neno lako linasema ya kwamba palipo wawili au watatu kwa ajili ya neno lako uko pamoja nao. Baba, ninaomba tu kaweze kuachilia malaika wako, achilia Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza na aongoze mtazamaji mahali popote alipo, anaposikiza hili neno mfalme, aweze kubarikiwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nasema ni asante, maana sifa na utukufu zote ni zako, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini.
Amen,
Amen,
Amen, amen,
amen, amen.
amen, amen.
amen, amen.
Kwa hakika tayari Mungu ameshasikia maombi na uwepo umeshuka. Although hapa JTM uwepo ni kila wakati, lakini ni vizuri pia tunaamrisha pia, si ndio?
Yes. Ni kweli.
Kama vile ujuavyo pia hapa JTM, vile nilivyokuelezea mwanzo, ni kwamba sisi huwa na mpangilio. Mungu wetu ako na mipangilio, ndiposa anampatia mtumishi wetu Apostle Peter Manyuru ufunuo wa wiki, wa mwezi, hata wa mwaka pia. So ukipata ibada imetengenezwa, haitengenezwi kwa sababu ya akili zetu, ni kwa sababu ya akili ya Mungu. Kwa sababu kumbuka, mtumishi wetu ni mouthpiece of God. Wakati anapomnenea anajibu, nasi pia tunanenewa. So kama tulivyokuambia, ningependa tu kukaribisha our pastor, Pastor Mbugua. Tuelezee huyu mtazamaji ambaye anajiandaa kukuja kwenye ibada, je, ni nini haswa anachokuja kupatana nayo, ama ni baraka gani ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yake?
Asante sana. Vile unavyoelewa ya kwamba mtazamaji, msikilizaji, tuko katika wiki 7 ya empowerment period. Ni wiki ambazo tunatiwa nguvu, empowerment. Maandiko yanasema ya kwamba mtakapopokea Roho Mtakatifu mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi Jerusalem, Judea, Samaria na kila kona ya dunia. Kwa hivyo katika wiki 7 tunatiwa nguvu mpya. Na wiki hii ili tukatiwe nguvu zaidi, tuna dedicate majina yetu. Topic ya wiki hii ni dedication of names. Tunatia wakfu majina yetu. Kwa nini tunatia wakfu majina yetu? Ni sababu wengi kupitia majina wamefungwa, hawapokei baraka. Badala ya baraka wanapata laana. Sababu ya nini? Majina. Kwa hivyo ndiposa tunazitia wakfu majina yetu ili kakombolewe. Na tunapoongea kuhusu jina ama majina, tunamaanishaje? Jina ni neno ama kikundi cha maneno inapoelekeza mtu ama kitu ama mahali. Kwa hivyo is a label of identity, a sign of identity. Kwa mfano, mtu kama mimi nimepewa jina inaitwa Mbugua. James Mbugua ndio jina yangu. Kwa hivyo inaelekeza mimi. Pia kuna Pastor Lydia, kuna Pastor Avery. Kila mtu ako na jina yake. Hata wewe mtazamaji, msikilizaji, najua uko na jina yako. Na hilo jina nataka uelewe ya kwamba jina ni kama mlango, ni kama gate. Kwa hivyo hiyo gate inaweza fungulia baraka nyingi, pia inaweza fungulia nini? Laana, kulingana na vile hiyo jina iliitwa. Maana kuna wengine tunajua kwamba majina yao iliitwa Kupitia sacrifice. Kuna sacrifice ilichinjwa, kuna mbuzi ilichinjwa, kuna kondoo. Wengine hata unasikia wanachinja kuku. Kuku tatu zinarushwa juu, kila kuku inaitwa jina. Ile itaanguka chini kwanza, watasema hiyo ndio mtoto ataitwa hiyo jina. Na hiyo kuku inachinjwa. Kwa hivyo majina yetu wengi waliitwa majina kupitia sacrifice, kupitia maagano. Na pia wengine majina yao waliitwa majina za wale ambao wamekufa. Kwa hivyo hao walikuwa wamekufa, wengine walikuwa wachawi, walikuwa na laana zao. Na vile tulirithi majina yao, pia tukarithi laana. Kwa hivyo pia majina iko na meaning. Na ili tukaweze kukomboa kutoka na hizo laana zote zinakuja kupitia majina, ndio tunafanya dedication. Kwa hivyo dedication ni nini? Dedication ndio ya kuchinja ili kutakasa kitu ama mtu ama jina, ili kuweza kuikabidhi kwa Mwenyezi Mungu akaitumia kwa manufaa yake. Maana manufaa ya Mungu kwa majina yetu ni kutuinua, kuinua majina yetu iwe majina makuu. Ukisoma katika Genesis chapter 12 verse 2 unaona ya kwamba Mungu aliambia Abraham, nitakuinua na pia nitainua jina lako. Kwa hivyo mtazamaji, msikilizaji, ili uinuliwe lazima pia jina lako liinuliwe. Na ili likainuliwe lazima kwanza uitakase. Hebu sikia Genesis chapter 12 verse 2 inasemaje?
Genesis 12:2 inasema, I will make you into a great nation and I will bless you. I will make your name great and you will be a blessing.
Unasikia Mungu anamwambia Abraham, nitakuinua na pia nitalinua jina lako.
Jina lako.
Kwa hivyo ili Mungu ainue Abraham, maana alimpata akiwa chini sana, alikuwa mtu masikini, mtu wa nobody, lakini akamwambia nitakubariki na nitakuinua na pia nitainua jina lako. Lakini wakati Mungu alienda kujaribu kuinua jina lake, akapata kuna shida kwa jina. Ndio Mungu baada ya muda mrefu alirudi tena kwa Abraham, akamwambia Abraham, nimejaribu kukuinua lakini jina inanizuilia. Lakini lazima tudina hii maana linanizuilia.
Jina.
Katika Genesis 17 verse 5 Mungu akamwambia lazima tudina jina kwanza, maana inazuia nisikubali. Hata vile Wakristo wengi, Pastor Lydia, wengine Mungu anataka kuwabariki lakini jina anawazuili.
Ni kweli.
Lazima udili na hiyo jina ili Mungu aweze kukubariki.
Kukubariki.
17:5 inasema, no longer will you be called Abram. Your name will be Abraham. For I have made you a father of many nations.
Umesikiaje Pastor Evelyn?
Nimesikia Mungu anasema atabadilisha jina la Abraham, Abram to Abraham. Kwa sababu atatengeneza mataifa mengi kutokana na hilo jina lake. Na Pastor Mbugua na Pastor Lydia, ieleweke wazi kwamba watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa, kama vile Biblia inavyosema. Ni kwa sababu gani? Majina ambayo wameitwa yanawazuia, vile Pastor Mbugua amesema, kwa sababu mtu utapata alizaliwa vizuri huko kijijini na mashosho wakaitwa, wakamnyoa nywele na wakachinja, wakadedicate jina lake kwa madhabahu ya kishetani, madhabahu ya miungu, ambapo hakuna Roho Mtakatifu pale. Wanampatia jina la kienyeji, ambapo utapata huyu mtu ameitwa hilo jina na ule mtu mwenye walimemname hilo jina, huyo mtu alikuwa maskini, huyo mtu alikuwa mtu wa magonjwa, huyo mtu alikuwa yani ako tu kwa stagnation, mtu ambaye hakuenda step. So unapata wakati unaitwa ile jina, that power from that name ndio lina manipulate kwa maisha yako. Kwa sababu gani? Hilo jina lilikuwa dedicated kwa madhabahu ya kishetani. Na ndiposa tunaambia mpenzi msikilizaji ya kwamba wakati tunasema ya kwamba we are dedicating our names, ni kumaanisha kwamba tunatia wakfu jina, unatoa sadaka, uweke wakfu jina lako for purification, for cleansing on a holy altar. Madhabahu ambayo iko na suluhisho, madhabahu ambapo malaika wenyewe wametawala, madhabahu ambapo Yesu Kristo mwenyewe anayamiliki, hapo ndipo ameketi. So wakati unapokuja kutia jina lako wakfu kwa madhabahu ya suluhisho, sasa Roho wa Mungu na malaika na Yesu mwenyewe wanatoa zile maroho ambazo ziko kwa hilo jina lako. Jina linakuwa purified, linakuwa clean. Na ukumbuke ya kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hii dedication of names sio mara ya kwanza na si mara ya pili. Make it to be a regular custom, ya kwamba ujue kwamba wakati Ayub alikuwa anasikia tu watoto wangu wanaweza kuwa wameenda kutenda hila, wanaweza kuwa wamewaza vibaya, wanaweza kuwa wamekosea mtu, wanaweza kuwa wametenda dhambi, alikuwa anakimbia kwa madhabahu. Hivyo ndo tunasema siku ya leo, fanya hima, fanya haraka, Kuja tia wakfu jina lako kwa madhabahu ya Mungu.
Mm-hmm.
Sio madhabahu tu yoyote, hapana.
Mm.
Kuja tia kwa madhabahu ya Mungu, ambapo Biblia inasema enendeni mahali ambapo nimetia jina langu, mahali ambapo katikati mwa jiji, na ni hapa Donholm pale Canaan.
Mm.
Kimbia pale na sadaka yako, tia wakfu jina lako, litakasike, likuwe safi, likuwe yani likupatie breakthrough.
Mm. Mm.
Maana Biblia inasema katika Proverbs, Mithali
Mhm.
Mm-hmm.
22, Proverbs chapter 22 verse 1. Biblia inasema ya kwamba heri kuchagua jina jema kuliko mali mingi.
Mm-hmm.
Unaweza kuwa na jina mbaya na uko na mali, lakini hiyo mali haitakusaidia.
Ni kweli.
Lakini utakuwa na jina jema, jina la baraka, jina la kuinuliwa.
Mm.
Wakati mtu anasikia tu jina linaitwa, kwa mfano Pastor Lydia, unasikia tu hilo jina ni la baraka.
Mm-hmm. Ndio maana yake unapata Pastor Minage katika hiyo Genesis tu venye tumesoma hapo Genesis 5 17:5 inasema no longer will you be called Abram, your name will be Abraham, for I have made you a father of nation.
Eh? Yes. Ehe. Abraham. Abraham.
Kumbuka ndio Mungu abadilishe hili jina la Abrahamu. Abraham hakuwa father of nation, alikuwa tu baba,
Mhm.
Baba.
lakini hakukuwa baba wa taifa. Lakini wakati unapopata Mungu anapomwambia kwamba ninageuza jina lako uitwe Abrahamu, ndiposa uwe baba wa mataifa, kuna kitu ambacho alikuwa anajaribu kutufundisha sisi kama wanadamu ambao tunasoma Biblia mpaka saa hizi, ya kwamba ndiposa baraka za Mungu zikushukie, kuna mahali inafaa ukuwa unabadilisha.
Sure.
Mungu hawezi toka tu from nowhere akuja kubariki kama we mwenyewe hujachukua hatua ya kwenda kwa madhabahu kuitisha uwepo wake ndiposa abadilishe jina lako. Ni wewe mwenyewe lazima uende umtafute.
Kweli.
Na unajua saizi hatuwezi tukaenda kwa ID kubadilisha jina yetu pia sisi tuitwe Abrahamu. Hapana.
Mhm.
Ehe.
Huwezi enda ubadilishe jina lako Pastor Mbugua
Ehe.
Mhm.
uitwe jina lingine kwa sababu uliitwa Mbugua.
Mhm.
Hapana, ili ni jina lako ulipewa.
Yes.
Mhm.
Ni sawa ulipewa. Lakini sasa utafanya aje ndiposa hizi baraka za Mungu zikufikie kama vile zilivyofikia Abrahamu?
Abraham.
Mhm.
Unakuja kwa madhabahu kama vile ulivyoelezewa na Pastor Minage ya kwamba njoo kwenye madhabahu, tia wakfu. The moment unaanza kutia wakfu hilo jina lako, hapo sasa unapatia Mungu nafasi ya kupenya ndani ya jina yako na kubadilisha jina lako.
Sure. Exactly.
Kumbuka tu kama venye umeambiwa mwanzo ya kwamba majina zinatutesa, majina zenye tuliitwa wengi wetu, hata kama wewe unajisifu mwenye uliitwa bado ako hai ama alikuwa tajiri, naye yule mwenye aliitwa, yule sasa mwenye aliitwa, wewe mwenye uliitwa, si kuna mwenye aliitwa ndo yeye akaitwa ndo ukaitwa, yuko hai ama hayuko hai, wewe hujui hiyo origin ya hilo jina. So ndiposa zile baraka zikushukie, usikuwe wafula wa kunyeshewa na mvua, eh?
Mhm.
Usikue mambo mwenye mambo mingi, eh? Lazima utie wakfu, kwa sababu kama we ni mambo na sijadedicate jina langu mambo, nitakuwa na mambo mingi ambayo yule mambo wa kwanza alikuwa nayo.
Ehe. Ehe. Unafaa ukuwe na mambo mazuri,
Kwa hivyo
Mambo mazuri ya Mungu, si mambo ya
sio mambo mabaya.
mambo anakuwaga na kierere.
Eh.
wachawi, kwa sababu unajua kiherehere.
Mambo inamaanisha kierere kingi.
Sasa wacha sasa hata kumaanisha kiherehere, yule mambo mwenye alibeba hiyo origin ya hiyo jina mambo
Ehe.
Ehe.
kwanza, huyu mambo pia alikuwa na mambo zake.
Yes. Ni kweli.
Mhm.
Lakini sasa mimi unaona wakati ninapotia wakfu naye Mungu ananipatia mambo ya Mungu, sitakuwa sasa na mambo ya vijiji.
Ehe. Ehe.
Exactly.
Sasa hiyo ndo tunazungumzia. Ndiposa hilo jina lako lije likuwe jina la thamana, kwa sababu heri jina jema.
Mhm.
Sikia, jina mzuri kushinda mali.
Kuliko mali.
Yaani ukiwa na jina mbaya wewe umeshaharibika kwa kila kitu.
Mhm. Mhm.
Na ndio unapata biashara yako haisongi kwa sababu ya lile jina ulilobandika pale. Wewe ulichukua jina ukasema Blessed Saloon, sawa?
Mhm.
Ehe.
Ukaweka jina tu, okay, ni sawa blessed, lakini je, uli inquire hekima ya Mungu?
Ehe.
Uliitafuta kwa madhabahu? Ama juu ulisikia tu mtu anasemanga blessed, pia ukaona blessed, so blessings zitakuja? Haifanyiki hivyo.
Ah, ah.
Hiyo saluni yako, iwe ni duka, iwe hoteli, hiyo jina pale ndiposa ubarikiwe, customers wakuje, lilete kwa madhabahu.
Mhm.
Leta jina kwa madhabahu, naye Mungu abadilishe hilo jina la biashara zako. Biashara ambazo hazifanyi, biashara ambazo zinafukuza customers.
Mhm.
Badilisha jina naye Mungu akubariki, akuinue.
Mhm.
Pastor Mungu.
Kweli.
Maana ni kweli vile unasema ya kwamba majina zinafuata laana.
Ehe. Mhm. Ehe.
Maana vile unavyojua, kama unaona ya kwamba mtu kama Abraham alikuwa anafuatwa na roho ya utasa,
Ehe.
Yeah.
ndio alikuwa baba wa nothing, baba wa nothing.
Nothing.
Lakini sasa ndio unaona Mungu alimbadilisha, akambadilisha, akamuita Abraham baba wa mataifa.
Ehe. Mm.
Ndio unaona sasa alipobadilishwa jina akaanza kupata watoto.
Mhm.
Pia Sarai naye alikuwa naye Sarai, Kumbe Sarai inamletea utasa.
Mhm.
Mother of nobody.
Mhm.
Mother of nothing.
Mhm.
Ndio naona Mungu alimwambia hii inazuilia usipate watoto.
Yes.
You are not fruitful because of the name. Iko na utasa. Ndio naona alimwambia pia Sarai lazima nibadilishe jina yake. Ukisoma hapo verse 15, alimwambia Sarai lazima nibadilishe jina yake kuanzia leo, ataitwa Sara.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana Sara inamaanisha kwamba atapata watoto wengi, atakuwa mama wa mataifa.
Mm-hmm.
Hebu sikia verse 15.
Verse 15 inasema, God also said to Abraham, so for Sarai your wife, you are no longer to call her Sarai. Her name will be Sarah.
Unaona, her name will be Sarah because, endelea hapo verse 16.
Mm-hmm. I will bless her and will surely give you a son by her. I will bless her so that she will be the mother of nations.
She will be the mother of nations.
Nations.
Nations, kings of people.
Kwa hivyo inamaanishaje? Kings of people.
People.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba jina unaweza itwa izuilie usipokee baraka, ifanye wewe uwe fruitless.
Kweli.
Lakini vile umesikia kwamba kubadilisha jina in this age ni gumu sana. Maana kama imeandikwa kwa birth certificate, imeandikwa kwa ID, kubadilisha kwa serikali ni gumu sana. Lakini maandiko yanasema Leviticus 27:28, chochote kimetiwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu ni kitakatifu kabisa. Nataka uelewe ya kwamba, angalia jina kitakatifu. Opposite ya jina kitakatifu ni kuonyesha kwamba ni kichafu.
Kichafu.
Inamaanisha kwamba kama jina yako iliwekewa maagano kwenye madhabahu machafu, madhabahu za uchawi, wengine wakachinja, vile maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 20 ya kwamba dhabihu zinazotolewa na watu ambao hawamjui Mungu zinatolewa mashetani.
Mashetani.
Kwa hivyo jina yako kama inaambatana na hizo dhabihu chafu, ndiposa jina yako iko na uchafu. Na wacha nikwambie, ukisikia jina iko na uchafu ni kumaanisha kwamba inaambatana na laana. Maana jina ambalo liko na laana ni kama majina ambayo unajua kitu ambaye kinanuka, kitu kichafu kinafuatwa na inzi.
Mm. Mm-hmm.
Kinafuatwa na inzi.
Nani?
Na nzi.
Kwa hivyo unaona kwamba mtu ambaye akana jina iko na laana anafuatwa na mashetani. Kila mahali unaenda mashetani zinakufuata. Manuksi, magonjwa, vifo, umasikini, maana zinafuata jina, maana jina imenajisi.
Imenajisika.
Lakini leo ukilitakasa, at the mention of the name of Jesus Christ, every knee shall bow.
Mhm. Yes.
Unaona, jina yako ikiwa takatifu, malaika wanalifuata. Wanasema lazima uheshimu jina hii, maana ni jina liheshimi.
Yes.
Hebu sikia, ili jina yako liheshimike, badala ufuatane na mashetani, ufuatane na malaika.
Mm.
Malaika wanakufuata, unafuatwa na kibali. Yaani wakitaja jina Mbugua, kibali inaingia. Hata kama ni interview ulikuwa, wanasema ati unaitwaje? Mimi naitwa Mbugua. Wanasema wewe ndio utaingia hiyo kazi. Sababu kuna kibali.
Kibali.
Lakini kama jina yako inaambatana na rejection, mpaka yani dada unakutana na mwanaume, TDH, tall, dark and handsome. Wakati akuuliza, dada, nimekuona uso wangu ikakuwa paraka. Maana umelamba ukarebeka.
Tibu yako.
Sasa ile sasa kimwanaume kinaanza kukupenda. Unakwambia, hii mimi naona ni kama tunaweza pendana. Hebu niambie jina yako. Hii unaita mimi naitwa Nyasuguta. Ate?
Jaribu.
Unaitwa Nyasuguta? Wacha, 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 wacha. Unaona amebadilika mara moja. Maana wakati hilo jina imeitwa, ni example nimepeana.
Ehe.
Wakati hata anaweza kuwa unaitwa Wamboi. Lakini wakati unaitwa jina Wamboi, mashetani zinakuja sema nani wameita Wamboi?
Mhm. Ehe.
Na hastahili aoleke.
Ni kweli?
Mm-hmm.
Jipe shughuli.
Mm.
Unaona mwanaume amebadilika mara moja. Na alikuwa amekupenda, lakini wakati jina yako imeitwa, kuna mashetani Unaona?
Mhm. Zimekuja.
Kwa hivyo kataa hizo shetani.
Mm-hmm.
James chapter 4 verse 7 inasema kataa mashetani na atatoroka.
Mm.
Mkaribie Mungu naye utamkaribia Mungu namna gani? Leviticus 27:28, kupitia kutia wakfu jina yako.
29.
Hebu sikia vile maandiko yanasema, ili wewe leo usikubali mashetani yabatane na wewe.
Mm.
Mashetani za rejection.
Uh-huh.
Ikiitwa jina yako kwa interview unakataliwa. Ukiitwa mahali unakataliwa. Sababu nini? Mashetani zinaambatana na hilo jina. Hebu sikia.
But nothing that a man owns and devotes to the Lord, whether a man or an animal or a family land, may be sold or redeemed. Everything so devoted is most holy to the Lord.
Everything so devoted is most holy to
To
To the
the Lord.
the Lord.
Lord.
Ukitia wakfu jina yako itakuwa takatifu na malaika watambatana na hiyo jina.
Mm-hmm. Mm. Uh-huh.
Kila mahali unaenda, unaenda na malaika, unaenda na kibali, unaenda na baraka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sababu nini? Ni takatifu. Kwa hivyo chukua hatua leo. Hata kama walichukua jina lako wakapeleka kwa mchawi,
Mhm.
Mm.
ikawekwa kwa nyungu, wakasema mwenye hii jina atakuwa masikini maisha yake yote.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
Hey.
Ni wakati wa kuikomboa jina yako.
Yes.
Ni kweli.
Isikae kwa nyungu, maana vile imekaa kwa nyungu imelaliwa na manyoka. Ndio manyoka inafuata hiyo jina.
Mhm.
Mm-hmm.
Mhm.
Chukua tu imani, hata ubali sio kizuizi. Ningependa Pastor Evelyn ueleze mtazamaji, msikilizaji,
Mhm.
Eh.
atatuma dhabihu yake namna gani leo leo adedicate jina yake.
Aha. Ni kweli.
Kama vile umesema ya kwamba jina mbaya linatoa neema, mtu anakuwa TDH. Sasa umbali sio kizuizi. So ningependa mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, Pastor Mbugua amesema umbali sio kizuizi. Unaweza tuma sadaka yako kwa paybill number. Our paybill number ni 651447, account name JTM. 651447, account name JTM. Na kwa yule ambaye angependa kutuma kupitia M-Pesa number, our M-Pesa number is 0701036690. Kwa yule ambaye angependa kutuma kupitia M-Pesa 0701036690. Na kwa yule ambaye ako mbali anaweza tuma kupitia World Remit, Wave Zimbabwe ni 254 plus, yani plus 254 0701 036690, plus 254 701 003 6690. Unapofanya hivyo, kumbuka ya kwamba Mungu anaenda kutia jina lako utakatifu, anatoa zile maroho zote ambazo zinaandamana na jina lako. Na ujue kwamba umbali sio kizuizi.
Ni kweli kabisa.
Unapotuma amini, yani amini tu, ambie Mungu kupitia hii sadaka, Mungu nitenganishe na zile maroho. Maana kuna ndugu ambaye alifanyiwa ukombozi na mtumishi wa Mungu. Huyu ndugu kumbuka ako 1 GB na mapepo zilikuwa zinasema ya kwamba yeye hawezi weka pesa ifike 10K. Na kwa nyumba, majukumu ya nyumba hawezi, lakini huko nje anapigana na wanaume 10 mpaka mapepo zimempea jina, anaitwa Idalanyi. Yani anapigana, yani ako na power extraordinary, power za kuzimu. So unapata kwamba lile jina Idalanyi lilikuwa linamzuia kupata neema, lilikuwa linamzuia kupata kibali, linamzuia hata kupata kibali cha pesa, ya kwamba akiweka tu pesa ifike 10,000 kitu kinatokea kinasambaratisha hizo pesa. Ni kwa sababu gani? Jina linazuia. Maana hilo jina lilikuwa la kutoka kuzimu, sio jina ambalo limetoka mbinguni na sio jina ambalo aliitwa. So kupitia dedication, maana Biblia inasema ya kwamba nikusanyieni wacha Mungu wangu ambao wameweka dhabihu kwa njia ya sadaka. Wakati unapotoa dhabihu una dedicate jina, jua ya kwamba lile jina ambalo uliitwa Idalanyi, jina ambalo uliitwa maybe Wamboi, na yule Wamboi alikuwa mtu ambaye hakuwahi toka kijijini, Wamboi ambaye hakuwa na pesa, Wamboi ambaye hakubarikiwa, Wamboi ambaye alikufa akiwa katika nyumba ya nyasi. Ndiposa unapata mapepo zinasema huyu hawezi enda mbali kwa sababu ya hili jina Wamboi, ya hili jina Idalanyi, ya hili jina Mwanatabu, hawezi toka kijijini. Ni kwa sababu gani? The former Wamboi hakuwa mtu wa baraka, jina lake hakulitia wakfu, jina lake alibebi baraka, hakuolewa, hakuwahi fanya biashara, hakuwahi panda ndege, hakuwahi panda gari, mpaka mapepo zinasema na huyu ameitwa jina la Wamboi, atatokaje kwa kijiji? Na ile hali Wamboi mwenye hili jina alikufia kwa nyumba ya nyasi.
Na unajua Pastor Evelyn, hata si mapepo tu peke yake kusema hizi vitu tuna witness, si ndio?
Yeah. Yes.
Kila mara, kwa sababu unapata mtu ni kweli ako na ability na ako na ile bidii ya kwenda ng'ambo.
Yeah. Mm-hmm.
Huyu mtu anang'ang'ana.
Mm-hmm.
Inakuwaje wewe sasa mnaenda kama ni kwa interview ya ng'ambo, wenzako wanachukuliwa, hata masomo kwanza hawana, wanachukuliwa wanaenda.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh. Wanaenda. Mm-hmm.
Wewe huwezi jiuliza hapo hivyo kuna shida. Mbona jina lako tu likifika pale wanaposoma jina wanasema hapana, wewe kwanza songa, wacha huyu mwingine aingie.
Ngoja. Unaambiwa until further notice.
Ni kwa sababu hilo jina liko na laana tu venye Pastor Evelyn anakuelezea saizi, kwa sababu ni kitu kilichoko kuanzia mwanzo.
Mm-hmm.
Hata ukiangalia katika kitabu cha Numbers 13:16 utapata ya kwamba Musa alipotaka Joshua aende kwa sasa akue the leader wa kulead wana wa Israeli kutoka mahali penye walikuwa kuvuka kwenda ng'ambo, ilibidi abadilishe jina.
Mm-hmm. Ni kweli.
Kumbuka Joshua hakuwa anaitwa Joshua, alikuwa anaitwa Hoshea.
Mm-mm. Ehe.
Jina lake ilikuwa Hoshea.
Hoshea.
Sasa ikabidi, kwa sababu hii ni mamlaka kutoka kwa Mungu. Kumbuka Musa alikuwa anazungumza na Mungu kama vile Apostle Peter Manyuru anazungumziwa na Mungu kukuambia udedicate jina lako, ndiposa jina libadilishwe. So unapata kwamba Musa akasema ya kwamba Wewe si utaitwa tena Hoshea, ninakuita Joshua. Kwa nini unaitwa Joshua? Kwa sababu saa hizi unapewa task nyingine, task mpya ya kulead wana wa Israeli mpaka kwa promised land. So wewe ambao unang'ang'ana kwenda ng'ambo, lazima uje kwa madhabahu, maana tayari Mungu ameshazungumza na Musa wetu ambaye ni Apostle Peter Manyuru, na anakuita kwenye dhabahu.
Yes.
Njoo tia hilo jina wakfu libadilishwe, ndio hiyo ng'ambo ambayo unataka kwenda uende, hiyo biashara unataka kufanya ufanye. Unajua unaweza kuwa unatamani kukua hata mwanabiashara mkubwa, unaweza kuwa unatamani kuwa mwanasiasa mkubwa, unaweza kuwa unatamani kuwa mwimbaji, lakini kwa sababu ya jina lako hiyo unapata uwezo wa kuwa mwimbaji hakuna, ya kuwa mhubiri hakuna. Maana hilo jina hakuna mwenye alihubiri, hilo jina hakuna mwenye aliimba, hilo jina hakuna ule ambaye aliendesha gari, hilo jina hakuna yule mtu mwenye alikaa kwa ndoa. Unafanya aje? Kwa sababu tumekuambia hauwezi badilisha jina saizi. Jina lako ni lako. Ukianza kubadilisha jina utajiletea pia shida mingi. So kitu unafanya, unaja kwa madhabahu. Kama tu venye Musa alivyoambiwa Joshua, jina lako kuanzia leo haitakuwa Yoshea, itakuwa Joshua. Basi njoo kwa madhabahu, hata nawe unanenewa, njoo kuja utie wakfu, Mungu akubadilishie hiyo jina, ulead your family kutoka kwa ile familia ya mateso, watoke kwa mateso. Unajua kuna watu wameteuliwa tu, ni tunawaitanga family stars. Na ndo sasa we mwenyewe familia yako isonge, lazima pia we mwenyewe usonge, na hauwezi songa kama jina lako bado linakuvuta katika vimila vyenu. Kule kwa vimila hauwezi songa, kwa sababu yale madhabahu yanakuita, yanasema huyu Wafula, Wapukulu, Wechuli, hakuna mahali penye alienda.
Ehe.
Huyu mambo, huyu Mbugua, huyu Minage, hakuna mahali penye walikuwa wanaenda. Sasa wewe Minage unataka kuhubiri aje? Wewe Mbugua utasimamaje mbele ya watu na inahali Mbugua wako anasimama mbele ya watu?
Ehe. Ehe. Ni kweli.
So unapata hilo jina kwa madhabahu maovu inakuvuta nyuma. Ndiposa unaona unaambiwa katika kitabu cha Leviticus 27:29, no person devoted to this, no, tutasoma 28 ya kwamba but nothing that a man owns and devotes to the Lord, whether a human being, an animal or a family land, may be sold or redeemed. Everything so devoted is most holy to the Lord. The moment you dedicate your name, inakuwa holy.
To the Lord.
Una access God's power. Sasa unapata Mungu anapata ile kibali ama nafasi ya kuingia kwa maisha yako na kubadilisha hilo jina. So usikae kwa nyumba, njoo tia wakfu hilo jina, jina lako libadilishwe. Ukue Joshua wa familia yako, usikuwe tena Hoshea. Maana ukikuwa Hoshea, Hoshea hatujai mjua. So hata ulikuwa unajua Hoshea?
Ni kweli.
Hujui Hoshea, hata huku unajua Hoshea, si ndio?
Sijui.
Hawa hujui kuna mtu anaitwa Hoshea.
Ehe.
Hauwezi julikana kama Mungu hajabadilisha jina lako.
Jina, he.
Kwa sababu wakati Musa aliambia Joshua, sasa huyo Hoshea na kuita Joshua. Sasa hizi kila mtu anajua Joshua.
Joshua, si ni kweli eh?
Ehe.
Wewe unajua Joshua?
Tena
Hauko unajua kuna Joshua?
Tunajua Joshua.
alikuwa kiongozi wa Israeli.
Yeah.
Akawaongoza mpaka wakaingia kwa promised land.
Land.
Ndipo sasa hiyo familia yako ingie kwa hiyo promised land, lazima utie wakfu.
Wakfu ibadilishwe.
Jina lifanye nini? Libadilishwe. Pastor Mbugua.
Na pia ni vizuri nasema ya kwamba kuna wengine majina yao iko kwa nyungu, iko kwa makaburi.
Ehe. Ehe.
Vile imewekwa kwa makaburi ama kwa nyungu, kuna maagano imewekwa. Hata nakumbuka kuna ndugu mmoja ambaye alikuwa amekuwa very successful, amepata kazi mzuri kwa serikali, ako na familia, ako na watoto, ako na mke, mambo inaenda sawa sawa.
Ehe.
Lakini siku moja jirani akamuonea wivu, akaenda Pemba akasema, nataka huyu mwenye utajiri huyu, nipate hiyo bahati yake, nipate hiyo nyota yake. Mchawi akamwambia ni rahisi, huko Pemba, enda ukuje na nguruwe 7, maana huyu ako na maono 17, kuja na nguruwe 7 na kuku 10. Huyo adui jirani akaenda akakuja na nguruwe 7 na kuku 10, wakachinja zote, alafu akachukua chupa, wakaandika jina kwa karatasi, wakaweka kwa hiyo chupa. Hizi damu wamemwaga ya nguruwe na kuku, wakamwaga kwa hiyo chupa, wakafunika. Na jina ya huyu mtu iko kwa nini? Kwa chupa.
Kwa chupa.
Walipofunika wakasema, vile tumefunika jina yake, maisha yake tumeifunga. Na pia tunaenda kuichimbia kaburi, tumuzike, sababu maisha yake imeisha.
Imeisha.
Pia huyo adui akapewa mayai ya pweza ambayo imesiagwa ikawa kama unga. Akaambiwa enda kwa huyo jirani, enda mwaga hapo kwa mlango. Akikanyaga tu hivi, utajiri yake yote, maisha yake yote inaisha na inakuja kwako. Huyo ndugu nakwambia maisha yake iliharibika hivyo. Vile aliamka asubuhi akapata unga, kumbe ni mayai ya pweza, akakanyaga bila kujua. Hapo ndio alipoenda kazini, kazi akavutwa. Kurudi jioni kuambia mke wake, naye mke wake akamwambia umevutwa kazi, mbele ni kwema.
Akafunga virago akamwacha. Unaona? Kwa nini?
Mbele kuzuri.
Sababu ya jina. Mbele ni kwema.
Ni kwema.
Akafunga virago
Akakanyaga kubwa kubwa.
Yaani mayai ya pweza imefanya kazi
akaikanyaga kubwa kuu. Akanyaga kubwa kuu.
Kubwa kubwa.
kubwa.
Ndugu akaachwa hana kazi, hana nini, magonjwa ndio hiyo, shida zinamfuata.
Ehe.
Sababu nini? Jina yake imewekwa kwa chupa na ikawekwa kwa damu na ikachimbiwa kaburi.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Kwa hivyo kuna wengi saa hii majina yao iko kwa nyungu, ingine iko kwa chupa, ingine iko Pemba.
Mhm.
Na sababu ya hivyo ndio naona mambo inakuwa mbele ni kwema.
Mhm.
Mke amekuacha, amesema mbele ni kwema, mbele ni kuzuri.
Eh.
Kazi umeambiwa wewe hawe haufanyi kazi tena.
Mhm.
Sababu nini? Jina yako iko kwa nyungu.
Mhm.
Ingine kuna ingine hapa jina imejaliwa na nyoka. Kwa hivyo hii ni magano iliwekwa. 1 Corinthians chapter 10 verse 20. Hebu sikia vile maandiko inasema. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 20 inasema dhabihu zinazotolewa na watu ambao mjue Mungu zinatolewa mashetani.
Mashetani.
Inamaanishaje? Vile jina yako iliwekwa kwa nyungu, ikawekwa kwa nyoka, ikawekwa kwa chupa, ndivyo nawe mashetani zinakufuata kukuangamiza. The thief comes to steal, to kill and to destroy.
Destroy.
Kwa hivyo ni wewe uchukua hatua useme hapana. Kama huyo ndugu alipogundua mambo imeenda mlama, akapata Good Samaritan akamwambia, hii mambo naona wanapitia si ya kawaida. Twende kwenye madhabahu ya Solution ili ukakombolewe. Alipoletwa kwenye madhabahu ya Jesus Teaching Ministry akaombewa. Yule ndugu ambaye amepelekwa Pemba, jina yake ikapelekwa Pemba, alipoombewa na kuambia, hapo ndio mapepo iliongea ikasema, mimi ni jirani, nimeiba utajiri yake yote kupitia jina yake. Nilipeleka jina yake Pemba, tukaiweka kwa chupa na tukamuzika. Sasa huyu maisha yake imeisha.
Meisha.
He is a walking coffin.
Mm.
Mimi sasa ninafurahia baraka zake.
Mhm.
Mm.
Nimeanza kuwa tajiri.
Mhm.
Mhm.
Sasa ndugu akaambia, umesikia?
Mm.
Vita ni fire for fire.
Fire.
Sacrifice versus sacrifice. Vile walitoa sacrifice kukunyang'anya baraka zako zote.
Sacrifice.
Na inabidi nawe utumie hatua. Dedicate jina yako, sema Mungu, siwezi enda huko Pemba kutoa jina yangu kwa chupa, maana sijui ni wapi. Lakini kupitia hii sacrifice, Mungu tuma malaika wako. Mali jina yangu imefichwa huko Pemba, uitoe, uikomboe ili ukanipatie uhuru.
Mm.
Na kuambia wakati ndugu alidedicate jina yake, na kuambia hapo ndio jina yake lilikombolewa.
Mhm.
Mhm.
Na baada ya kukombolewa, na kuambia hiyo wiki aliitwa na ile kampuni walikuwa wamemvuta, wakamwambia halo, uko wapi?
Mm. Mhm.
Na yule tumeajiri ya kwamba tumegundua hajui kazi, tumemvuta, nafasi bado iko, uko wapi ukuje kwa kazi yako?
Yes.
Akamwambia niko hapo bio bio. Akakuja akaingia kazi na pia akaongezewa mshahara. Akasema Mungu, kumbe unatenda, nimegundua hii madhabahu ni ya solution.
Mhm.
Nitarudi kwa hiyo madhabahu tena, ni dedicate jina tena, ikombolewe mpaka mke wangu tena arudi.
Mhm.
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 Alipo dedicate mara nyingine jina yake, na kuambia naye mke wake akarudi. Saa 5 usiku asikia mlango kokoko, akasema who is that? Akasema usikii jina yangu, hujui sauti yangu? Akasema oh, ni wewe mke wangu, oh karibu karibu. Akaingia. Sababu nini? Matthew chapter 11 verse 12 inasema from the time of John the Baptist until now the kingdom of God is suffering violent, but only the violent Christians, they take back their names by
The violent.
Mhm.
force.
Mm.
Hata wewe haijalishi jina yako imeitwa wapi,
Mhm. Mhm.
Mhm.
hata kama iliitwa kwa nyungu, hata kama iko kaburini, hata kama ukizaliwa waliweka magano, chukua hatua saa hii, sema Mungu, mahali jina yangu imewekwa inaleta laana, inafanya mashetani zinifuate, na dedicate hii jina unikomboe.
Mhm. Mhm.
Na kuambia ukidedicate jina yako leo naenda kukombolewa, na shida zote umepitia zinafika mwisho, na zile baraka umenyang'anywa, Mungu anasema nitakurejeshea yote iliwa na nzige na tunutu na parare na bado madumano.
Mhm. Ni kweli.
Chukua tu imani saa hii, dedicate jina yako, sema Mungu, na dedicate jina yangu leo. Maana unapoidedicate na kuambia maisha inaenda kubadilika.
Mhm.
Maana Mungu ile lugha Mungu anaelewa, ile lugha Mungu anaelewa ni ya dedication.
Mm.
Mhm.
Psalms chapter 50 verse 5 anasema nikusanyeni watu wangu, na sio wote, ni wale wameweka magano na mimi kupitia dhabihu.
Dhabihu.
Ndio nakwambia tuma dhabihu, ambia Mungu hii ni dhabihu yangu ya kuchinja ili
Dhabihu.
Mhm.
utakase jina yangu. Tuma dhabihu yako kwa hiyo paybill number, maana ubali sio kizuizi.
Mm.
Maana Yesu ako hapo mlangoni, anagojea chukua tu ya imani, atume malaika wake, jina yako litolewe kwa makaburi, jina yako litolewe kwa manyungu, na ili ukakombolewe na baraka zianze kukurudia.
Mm.
Your hell to change into heaven.
Mhm.
Unajua kuna watu wapitia a lot of hell, wanakwambia me I'm going a lot of hell.
Mhm. Mm.
Nakwambia leo that hell is coming to an end. Ningependa Pastor Lydia elezea mtazamaji, msikilizaji, atatuma dhabihu yake namna gani ili atolewe kwa hiyo hell, aingie heaven.
Mm. Mm. Ehe. Ndio hiyo sasa, ukitaka kutolewa kwa hiyo hell uingie kwa heaven. Paybill number tayari iko pale. Ukumbuke ya kwamba tunatia wakfu jina, maana pia shetani anaweza kukuconfuse. Anakwambia jina tu, we fanya kwanza kitu kingine. Hapana, anza kabla hata hujatoka kwa nyumba. Paybill number ni 651447, account name ikiwa ni JTM. Nitarudia, paybill number ya kutia wakfu ni 651447, account name ikiwa ni JTM, ama unaweza tumia nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni 0701036690. Nitarudia, nambari ya M-Pesa ni 0701036690. Na wale ambao tuko ugaibuni, you are watching us na uko overseas, uko mahali ambapo hauwezi tumia either paybill number ama nambari ya M-Pesa. Kumbuka pia Mungu alimpatia mtumishi wetu ufunuo na akakuwekea hapo nambari ambayo ni nambari mbadala kwa wale ambao tunatumia World Remit, kuna Wave na kuna Simba Pay. Wale ambao mnasema mko ng'ambo, mnataka kujiconnect, maana sisi tuko all over the world. Unaweza tumia World Remit ama Wave ama Simba Pay. Nambari tuliyopewa kwa ajili ya hiyo World Remit, Wave or Simba Pay ni +254 701 036690. Nitarudia nambari ambayo unaweza tumia ukiwa ng'ambo kule ugaibuni, wewe ambao unataka kujiconnect na madhabahu, unasema na mimi nataka jina la familia yangu libadilishwe, jina langu libadilishwe, basi tumia World Remit. Ukienda kwa World Remit ama utumie Wave or Simba Pay, because kuna watu ambao World Remit inatumika kwao, kuna wale ambao Wave inatumika kwao, na kuna wale ambao Simba Pay pia inatumika side ambayo wako. So kwa hiyo, kwa ile nambari ambayo unaweza tumia kwa hizo ambazo tumekusomea pale tatu, World Remit, Wave or Simba Pay ni +254 701 036690. Ukituma hivyo sadaka yako itafika kwa madhabahu, kwa sababu hizo nambari tayari zimeombewa na mtumishi wetu amezitia wakfu. So wakati unapotuma sadaka yako inafika kwa madhabahu, na ikifika kwa madhabahu jina lako linabadilishwa, hata kama walikuwekea laana usiwahi ongezewa mshahara, laana utesekee kule ng'ambo. Wewe tia wakfu mahali popote jina lako liko kule kwa mitungi, mitungi zitapasuliwa. Maana kumbuka, umbali si kizuizi. Kama vile tu anavyoponya mtu ambaye yuko kule ushago, kule ng'ambo, hivyo hivyo ndo atatembea mahali popote jina lako lilipelekwa na abomoe hizo madhabahu, nawe jina lako liwe la maana tena. So usikae ukisema ya kwamba nitateseka kwa sababu niko mbali. Hapana, umbali si kizuizi. Wewe tia wakfu naye Mungu atakubariki. So na wale ambao tunajiandaa kukuja kwa madhabahu asubuhi ya leo, kumbuka ya kwamba mtumishi alikuwa ametuambia kwamba tukaweze kubeba our prophetic tools. So kama uko na prophetic tool yako kule nyumbani, kwa nyumba yako, hata wale ambao tuko ng'ambo, kuna wenye ambao huwa wanatumiwa prophetic tool. So kuna yale maombi ataomba, yale ambayo ataombea hizo prophetic tool tena, prophetic tools tena. So make sure uko na prophetic tools zako, na kama hauna na unakuja kwenye madhabahu, basi njoo, maana hizo prophetic tools zinapatikana kwa madhabahu, tayari ziko kwa altar. So we ambao unayekuja kwenye kanisa, maybe unasema yangu iliisha, maybe ulikuwa na anointing oil ikaisha, uko na t-shirt yako ilipotea, ama unaona tena huwezi ibeba, njoo, bado ziko kanisani. So unapokuja, kitu ya kwanza pale kwa customer care utaingia uchukue your prophetic tool. Wakati mtumishi anapoenda kuombea prophetic tools, wewe pia uko na yako. Kuna mantle, kuna t-shirts, kuna kalamu, kuna ororo water, kuna anointing oil, kuna pens, yani kuna t-shirts. Make sure uko na prophetic tools zako zote, na kama kuna ile ambao hauna, njoo, iko kwa madhabahu. Kuja JTM pale Donholm, Manyanja Road, pale karibu na Harambee Sacco, mahali ambapo tutakuwa na ibada ambayo tumeita extra Extraordinary miracle service ina happen pale. Tunaita extraordinary miracle service kwa sababu gani? Iko very much special kwa wewe ambaye unataka Mungu abadilishe jina lako, kwa wewe ambaye umetamani Mungu akutendee jambo ambalo si la kawaida katika maisha yako, basi ndio wakati ndio huu. Njoo chukua your prophetic tool, kaa nayo kwa ibada. Na wakati mtumishi atakaposema tuinue our prophetic tools, nataka usikose your prophetic tool. Make sure uko na yako, iwe ni kitambaa, hata ikiwezekana kuwa nazo zote. Si lazima ukuwe na moja, hapana. Usiseme mimi niko na mantle iko sawa. Beba zote, anointing, chukua kalamu. Kumbuka pia watoto wanarudi shuleni, wachukulie kalamu, Wachukulie kalamu, wachukulie mafuta, wachukulie t-shirt wanapovaa uniform zao, wanavalia ndani hiyo t-shirt, kwa sababu kumbuka t-shirt zimeshaombewa. Wakati wanavaa ni protection, malaika wanaenda pamoja nao. Wakati unapata kwamba mtoto anatakiwa shuleni, ako na t-shirt, amejipaka anointing, ako na kalamu. Tumeona testimonies mingi. Na kumbuka ya kwamba pia watoto wanajipanga panga kurudi shule. Pia unapotia wakfu majina, kumbuka kudedicate majina ya watoto wako wale ambao wanarudi shuleni, kwa sababu usipodedicate hilo jina, kuna mwingine atachukua apeleke kwa madhabahu ya waganga, na anapopeleka kwa madhabahu ya giza, mtoto wako kama ni shule hataona vizuri. Tumepata visa mingi, mtoto anaenda shuleni, anatoka huko alipagawa na mapepo. Kwa sababu gani? Mtu alichukua kalamu yake, alichukua jina lake, alirarua karatasi kwa kitabu ambacho kimeandikwa jina lake. So to avoid that, dedicate your child wakati anaporudi shuleni. Make sure ya kwamba umemdedicate vizuri, umemchukulia pia prophetic tools. Kalamu ziko, pencil ziko. Kwa wale ambao hutumii pen, kuna pia pencils. So make sure umeweka ulinzi dhabiti kwa mtoto wako, kwa sababu kwa wale wa giza nao pia kuna mahali penye wanaenda. We ukisema ati mimi wangu ako sawa, ule atapeleka uke kwa mganga, ndio unapata Biblia inatuambia my people are perishing for lack of knowledge. Hii knowledge umepewa bure, itumie mtoto wako akuwe saved wakati anaporudi shuleni. Pastor Mbugua.
Maana nasikia kwamba ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 20 verse 15, maandiko inasema yule ambaye jina yake hajaandikwa kwenye kitabu cha uzima atatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hivyo inamaanisha mahali jina yako iko ndipo hapo mambo yako iko. Kama jina yako iko kwenye kitabu cha Mungu, imeandikwa, imefanywa dedication, hapo ndio unaona baraka zinakufuata. Lakini kama jina yako iko kwa nyungu, that's why you are going a lot of hell. Angalia 1 Samuel chapter 25. Hebu asome 1 Samuel chapter 25 verse 25. Sababu ya jina Nabal inamaanisha fool. Pepo ya ujinga, upumbavu, ushenzi ilikuwa inaambatana na Nabal na ikafanya aangamie. Kama wengine unaona saa hizi kuna mapepo inawafuata katika maisha yao sababu ya jina. Na ndio Mungu anasema kataa hizo maroho zinakufuata kupitia jina. Utaikataa namna gani? Hebu sikia maandiko inasemaje. 1 Samuel chapter 25 verse 25 inasemaje? Samueli wa kwanza mlango wa 25 mlango wa 25 inasema, Bwana wangu na asimjali huyo mtu muovu Nabali, yeye anafanana na jina lake. Jina lake ni mpumbavu. Jina lake ni mpumbavu, nao upumbavu huenda pamoja naye.
Mpumbavu.
Sikia, sababu unaitwa mpumbavu, spirit of foolishness inafuatana na yeye. Unaona? Kwa hivyo ako na mapepo zinafuata, mapepo za upumbavu, mapepo za ujinga. Na sababu ya hivyo ndio unaona kwamba alifanya upumbavu, na sababu ya upumbavu maisha yake ikaisha. Ukisoma katika hapo chini 1 Samuel 25 verse 38 inasemaje? Baada ya siku 10 Bwana akampiga Nabali naye akafa. After 10 days upumbavu wake ilisababisha Mungu akasirike mpaka akamuua. Ndio Mungu anasema James chapter 4 verse 7, mkatae huyo shetani maana ataangamiza maisha yako. Huyo shetani anakuja kupitia jina. Mkatae. Utamkataa kivipi? Kwa kutia wakfu jina yako. Uitie wakfu jina yako. Ningependa wasomee katika Leviticus 17 verse 11. Leviticus 17 verse 11 ili uelewe ya kwamba maisha yako iko hatarini kama ya Nabal. Sababu nini? Kila mahali jina yako inatajwa, mashetani zinafuata. Ukienda kuitwa interview, mashetani zinakuja, zinafuga usipate kazi. Ndio unaona umasikini na kufuata. Mwingine akiitwa jina yake, utasa inamfuata. Mwingine akiitwa jina yake, ndoa inavujika.
Sababu ya nini? Jina inafuatwa na mashetani. Sababu nini? Kuna maagano iliwekwa kwa hiyo jina. Kuna labda mtu amechukua jina yako akapeleka kwa mchawi, akatoa sacrifice. Ndio unaona mashetani zinafuata jina lako kukuangamiza. Usikubali kuangamizwa kama Nabal. Nabal aliangamizwa sababu ya jina. Maana kila wakati jina yake inaitwa upumbavu inamfuata. Unafuata. Hebu sikia Leviticus 17 verse 11 nasemaje?
For the life of a creature is in the blood, and I have given it to you to make atonement for yourselves on the altar. It is the blood that makes atonement for one's life.
Ni damu nimewapatia madhabahu mlete upatanisho sababu ya maisha yenyu. Maana ni damu tu iletayo upatanisho.
Patanisho.
Kama Nabal angededicate jina yake, hiyo roho ya upumbavu ingeondoka, maana angeokolewa maisha yake, lakini hakudedicate. Hosea chapter 4 verse 6 inasema watu wangu wanaangamia sababu ya kukosa nini? Maarifa. Na ujue kila jina kuna roho inakufuata. Kwa hivyo kataa hiyo roho chafu, ukubali roho wa Mungu akufuate ili utende makuu, utende mazuri. Chukua hatua imani leo, maana ubali sio kizuizi. Dedicate jina yako. Na pia wewe unayeenda kanisani leo, chunguza ni kanisa gani unaenda. Maana Matthew chapter 7 verse 15 nasemaje? Chungeni sana. Yesu alisema Matthew chapter 7 verse 15, chungeni sana hao nabii wa uongo, maana ndani yao yani nje wamevaa gozi la kondoo, wanakaa kama pastor, wanakaa kama nabii, lakini ndani mwao ni mbwa mwitu. Usiende huko. Hiyo nyumba wako nayo sio madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ya shetani.
Ya shetani.
Na ukienda huko, nguruwe hujikaraga na mafuta yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Ndio Mungu anatuambia vizuri sana. Deuteronomy chapter 12 verse 4. Ningependa wasomee hapo. Deuteronomy chapter 12 verse 4. Mungu anasema tafuteni mahali nimetia jina langu hapo. Hapo ndio utapata. Sikia. Maana nimetia jina langu wapi?
Hapo.
Kwa hivyo nakuambia leo, jina yako kama iko kwa mchawi, kama ulienda kwa nabii wa uongo, jina yako ikashikwa huko, kuja leo mahali Mungu ametia jina lake, nawe weke jina lako hapo kupitia dedication, ili wakati hebu sikia Deuteronomy chapter 12 verse 4 inasemaje?
You must not worship the Lord your God in their way.
Unasikia? Usiende huko kuabudu kwa nabii wa uongo. Maana huko utajifuga wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Maana ni madhabahu ya maangamizi, ni madhabahu ya kifo. Inafaa ufanye nini?
But you are to seek the place the Lord your God will choose from among all your tribes to put his name there.
Unaona, tafuta mahali nimetia jina langu hapo miongoni mwa kabila zenyu zote.
For his dwellings. Zote.
Hapo ndio imetia jina langu. Unaona, kuna jina la Yesu, jina ambalo liko na power. Kwa hivyo ukienda mahali kuna jina la Yesu, na kuambia uweke jina lako hapo kupitia dedication, na kuambia vile wanataja jina la Yesu wanatetemeka. Mapepo ikisikia jina la Yesu zinaanguka. Hata wewe jina yako, mtu akikutaja kwa mchawi atakuwa anaanguka. Akikupeleka kwa nyungu, nyungu inapasuka. Akikupeleka kwa mchawi, mchawi anakufa. Sababu nini? Umeweka jina yako mahali jina ya Yesu iko wapi? Iko hapo.
Hapana.
Na unaiweka namna gani? Verse 6.
Verse 6 inasema.
Deuteronomy chapter 12 verse 6. Kitabu la Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 6.
Na nitaendelea kwanza pale kwa verse 5 ilikuwa inasema to that place you must go. 6 inasema, there bring your burnt offerings and sacrifices, your tithe, your special gift, what you have vowed to give, and your free will offerings, and the firstborn of your herds and flocks. There, niendelee ama niwacha kwanza?
Endelea.
There, in the presence of the Lord your God, you and your families shall eat and shall rejoice in everything you have put your hand to, because the Lord your God has blessed you.
Hebu sikia, the Lord your God has blessed you.
Blessed you.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama jina yako iko kwingine, that's why you are going a lot of hell. Maana unafuatwa na laana.
Aha. Na laana.
Lakini Mungu anasema ukileta jina yako mahali nimetia jina langu, uliweke hapo, kuanzia leo wewe na familia yako mtafurahia.
Mm-hmm. Ah.
Kwa hivyo haijalishi kama unalia saa hii, haijalishi kama unapitia maombolezi, haijalishi kama uko na huzuni, kuja leo, dedicate jina yako.
Mm-hmm. Ah ah. Mm. Aha. Mm-hmm.
Sema Mungu, mahali hapo umetia jina lako hapo.
Mm-hmm. Ehe.
Hebu sikia jina la Yesu vile iko na nguvu.
Mm-hmm.
Philippians chapter 2 verse 8, ili uelewe ya kwamba wakati unashikanisha jina yako na la Mungu, hey, nakwambia hakuna mtu atacheza na jina yako. Sababu nini? Itashikanishwa na jina la Yesu. Na ikishikanishwa na jina la Yesu kupitia dedication, nakwambia, hey, nakwambia utakuwa mtu mkuu, utaheshimika, utainuliwa. Unajua kwamba baba yetu Apostle Peter Manyuru amededicate jina yake.
Mm-hmm.
Sasa siku ile walienda siku moja wachawi wakasema acha turoge huyu Manyuru ametusumbua Kenya.
Wakachinja. Alafu akasema sasa hii kuku ikichinjwa sasa uite jina ya Manyuru ili mali yako naye kichwa yake ifanye nini? Vile tunakuja hii kichwa ya kuku naye kichwa yake ifanye nini? Ivunjike. Wakati walitaja jina ya Manyuru, hey, badala ya Manyuru yeye mwenyewe shingo yake ivunjike, malaika ndiye alikuja akabadilisha mwenye kuchinja hiyo kuku ndiye alikufa. Huyo mchawi ndiye alifanya nini? Alikufa. Sababu nini? Ametaja jina ya Manyuru na Manyuru amededicate jina yake kwa Yesu.
Kwa yeye.
Hata wewe sikia, ukidedicate jina yako kwa Yesu kupitia sacrifice, kupitia madhabahu matakatifu, sikia vile maandiko yanasema. Philippians chapter 2 verse 8. Inasema naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza akamtii hata mauti. Umesikia? Alitoa dhabihu Yesu, na hakutoa kondoo, hakutoa mbuzi, alitoa mwili wake kama dhabihu kudedicate jina yake. Na kwa hiyo Philippians chapter 2 verse 9, kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila vitu vya mbinguni na duniani na vya chini na ya nchi, kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Unaona, ni jina liko na heshima. Ukitaja watu, kuna mwingine alikuwa ameenda kuzimu, akapelekwa kuzimu. Alipokuwa amejipata huko, alisifanya jina tu Yesu. Kuita jina Yesu, mapepo zote zilianguka zote, pap, na akapata breakthrough akatoroka.
Kweli.
Sababu ya
Je,
Jina.
the name of God is the righteous tower.
ni kwa sababu
Whoever calls the name of the Lord, you'll be saved.
ni kwa sababu jina la Yesu liko na nguvu. Na unapata katika maandiko matakatifu, Pastor Mbugua na Pastor Lydia, hakuna mtu ambaye alitoa na akakosa kubadilishiwa jina lake. Ukisoma katika kitabu cha Genesis chapter 32 utapata mahali pale Jacob, kutokana na jina lake vile alizaliwa na ndugu yake Esau, Jacob jina lake linamaanisha common thief, mtu wa kung'ang'ana. Mpaka wakati alipoenda kwa mjomba wake aliishi akisabu huko ili ndiye apewe wasichana wawili. Yaani jina lake lilikuwa la kung'ang'ana na jina lake lilikuwa limebeba maagano. Maagano ya kung'ang'ana, maagano ya shida, maagano ya kustruggle.
Ya ujana.
Lakini yani ujanja. Common thief, si ni kweli? Lakini wakati alipogundua akasema ya kwamba itakuwaje nitaishi katika kung'ang'ana tu kila wakati? Ninahitaji kuoa lakini naambiwa nifanye tena kazi miaka zingine tena 7 ndiposa nipewe mke. Lakini akagundua ya kwamba I must do something. Alienda mahali akatoa, na usiku huo Mungu akamnenea akamwambia, sasa kwa sababu umeng'ang'ana na mimi, jina lako hautaitwa tena Jacob, utaitwa Israel, maana ni mbarikiwa. Ndiposa unapata kwamba wakati unapotia jina lako wakfu, kama vile Jacob alifanya, kama vile Abraham alifanya. Abraham aliambiwa bring me, niletee, na akatii na akatoa. Jacob vile vile akatii akatoa. Ndiposa unapata majina yao yalibadilishwa kukuwa majina ya wabarikiwa. Abraham akabadilishwa akakuwa father of nations. Jacob akabadilishwa jina akapewa jina Israel, maana ni mbarikiwa. Ndiposa unapata wakati mtu umetia jina lako wakfu kwa madhabahu ya Mungu, jina linabadilishwa. Unatoka katika umaskini unaingia kwa utajiri. Unatoka katika jina la magonjwa unaingia kwa jina la mtu ambaye ako na afya njema. Unatoka katika jina la kung'ang'ana unapewa jina la kibali. Unaenda mbele. Tazama mtu kama Esther. Esther alipata kibali. Ni kwa sababu gani? Alikuwa an orphan, alikuwa tu a normal orphan. Lakini wakati alisema ya kwamba lazima nifanye kitu, jina lake lilibadilishwa kutoka kwa orphan kukuwa queen. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, unaweza kuwa unajiuliza hili jina niliitwa, lakini nitafanya aje? Nitabadilisha. Pastor Lydia amesema ya kwamba huwezi badilisha. Pastor Mbugua amesema kwamba jina liko kwa mitungi. Huwezi kukimbia huko kwa mitungi uende utoe jina lako huko. Unakimbia kwa mitungi kupitia madhabahu. Madhabahu ambayo ni madhabahu ya Jesus Teaching Ministry ambayo inaongozwa na the Aurora Master Mr. Fire, Apostle Peter Manyuru. Amekualika asubuhi ya leo, anasema ya kwamba njoo hapa mahali Donholm, utie jina lako wakfu pale na jina lako litabarikiwa. Vile vile siku ya leo tuko na ibada ya extraordinary miracles. Yaani ibada iko nyingi katika ibada moja. Watoto wanafungua shule kesho. Mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba alikupea mantle. Kuna Pentecostal mantle, kuna crossing over, crossing the line mantle. Mimi niko na yangu hapa. Crossing the line mantle. Uko na yako?
Sasa mimi niko na yangu.
Pastor Lydia uko na yako,
Hata mimi niko na yangu.
Of course niko na yangu.
Pastor Mbugua uko na yako.
Siachangi.
Kuna Crossing the Line mantle, kuna Pentecostal mantle, kuna kalamu, watoto wanaenda shule, mzazi unakuja kanisani, huenda ikawa uko mbali, unaona huna fare ya kuleta mtoto, kuja na kalamu, kuja umchukulie t-shirt, uko na ororo wora.
Ehe. Ehe. Mhm. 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 Unajua kwa wale wageni, hebu eleze mantle, the power in the mantle. Eh? Elisha alipewa nini?
Biblia na tena Biblia inasema in Acts ya kwamba God did extraordinary miracles through handkerchiefs.
Elisha alipewa mantle na Elijah. Eh? Eh? Mhm. Mhm.
Na si handkerchiefs tu kutoka madhabahu yoyote.
Ah ah.
Hapana, tunaongea kuhusu handkerchief ama mantle ambayo imetoka katika madhabahu ya Jesus Teaching Ministry.